Sasa niwalete wanaotaka kumshukuru Mungu, wale ambao wanataka kumshukuru Mungu. Karibu. Mama Bila hajawasalimia. Mama Bila, karibu wasalimie watoto wa Mungu. Mama Bila jamani, aliwatoroka tu hakuaga, ila leo atakuwa na nafasi ya kuaga. Sema amina. Yupo Iyunga pale, niliona akatishie pale Iyunga baada ya kuja huku. Sema amina. Kwa ajili ya mambo mengi mengi fulani fulani tu ambayo yapo na mume wake, ndio maana mumuone hapa, hata kule hajapatikana sana kwa sababu ya safari zake na wazungu wake. Karibu. Njoo ushike kisemeo uanze kuzoelea.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda katika jina la Yesu. Sasa hivi ninaabudu Iyunga. Mchungaji aliniambia nihamie Iyunga kwa ajili ya mambo yangu yalikuwa yanayumba sana. Kwa sasa hivi namshukuru mchungaji jinsi ninavyoendelea. Namshukuru Mama Prince, namshukuru mwinjilisti, namshukuru baba mchungaji kwa mambo unayonitendea makuu.
Haleluya. Kusimama napo hapa yataka moyo. Anayo mengi ya kushukuru, ila sasa pakuima hapa ngafu. Jamani, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa shukrani njooni mara moja sasa. Watu wa shukrani. Nitaka kusema ulitoa taarifa za uongo nini? Jamani, haleluya. Mbombo ngafu. Sogea hapa. Sogeeni hapa. Sawa. Na si mnasema? Mnacho cha kusema?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa mambo aliyonifanyia. Namshukuru Mungu, nilikuwa mjamzito, nimejifungua salama bila operation. Nashukuru akina mama kwa maombi yenu pia na kwa sadaka yenu. Namshukuru baba kwa maombi yake. Nilijifungua salama, namshukuru Mungu kwa hayo.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Nami pia nina sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ametenda mambo makuu sana kwenye maisha yangu. Mke wangu alipokuwa anajifungua mimi sikuwepo, nilikuwa mbali kidogo na nilikuwa nimetingwa na kazi fulani. Hasa nikaona kwamba nikitoka ile sehemu ambayo nilikuwepo na kuja nyumbani, hela yenyewe ambayo nilikuwa nayo ilikuwa ni kidogo. Na hapo mke wangu tayari ameanza kunani uchungu. Sasa ile hela ambayo nilikuwa nayo ikabidi nimtumie kwa ajili ya mambo ya pale nyumbani. Kwanza kikubwa namshukuru sana Mungu wa Baba G7 ambaye anamtumia, kwa sababu asingekuwa baba kwa mambo ambayo yametendeka kwenye maisha yangu sidhani kama angetendeka. Kwa hiyo kikubwa mimi ambacho ninacho, ninamshukuru sana baba yangu G7 kwa Mungu ambaye anamtumia mpaka mke wangu ikafika hatua ya kujifungua nyumbani. Kwanza mke wangu alipokuwa anasikia uchungu, alikuwepo na mama yangu hapo mwinjilisti, akampigia baba G7 simu kwamba kuna 1 2 3. Wao wakawa wanajiandaa kwenda hospitali, ndio taarifa ambayo nikawa nasikia kwenye simu. Baba taarifa aliyoitoa akasema kwamba msiende hospitali, Mungu atatoa maajabu hapo hapo nyumbani. Na mimi kule taarifa hizo hizo zikawa zinanikuta. Kwa kweli kwa mawazo yangu mimi nikawa siamini kwamba itakuwaje wakati mtu akianza kusikia uchungu na hospitali, ndo waliponiambia kwamba uandae simu za madereva bajaji au taksi. Na mimi mke wangu nimeshamtumia hela, alafu baba amwambia kwamba utajifungulia nyumbani. Yaani kwa kweli nilikuta kwamba nimeogopa sana jamani, yaani nisiseme uongo. Lakini baada ya muda mchache nikasikia anasema mke wako amejifungua. Mimi nikajua kwamba labda ametoka hospitali, wanasema kwamba amejifungulia nyumbani. Ni kitendo ambacho namshukuru sana Mungu, ijapokuwa nilimkosea, sikuamini kama kweli mke wangu anaweza kujifungua nyumbani. Ndio hilo tu babangu, ninakushukuru sana kwa Mungu anayekutumia. Asante baba.
Sima niwaombee sadaka yenu ndio ile nyuma.
Simama hapa. Simama tu hapo. Shika mkono mke wako. Ya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, kwa sadaka hii ya shukrani watu wako Bwana Mungu wameileta madhabahuni pako kwa ajili ya mama huyu kujifungua salama, maana ni wengi wanapasuliwa, kwa ajili ya mtoto huyu kutoka salama, maana ni wengi wanafia matumboni, wengi wanakufa baada ya kulia tu kidogo anakata maisha, lakini mtoto huyu anaishi, mama anaishi. Hii ni furaha ya baba na mama. Ewe Roho Mtakatifu uliyetenda, pokea sadaka ya shukrani. Ni kwa ajili ya watu hawa, ni kwa ajili ya mtoto huyu, na ikemea laana ya dhambi inayotafuna watoto wa kike, inayotafuna watoto wa kiume, na ikemea tamaa kwenye macho, na kemea roho ya kiburi kwa mtoto huyu, isimfuatilie, bali kwa jina la Yesu Kristo akawa ni mtoto mwenye hekima na maarifa, mtoto mtiifu na mnyenyekevu, mwenye kuheshimu wazazi wake na watu wote duniani, mwenye kulishika neno lako na kutembea chini ya kusudi lako Bwana mabwana. Haukumleta awe mali ya makahaba, haukumleta awe mali ya ulimwengu, haukumleta atumiwe na shetani. Unalo kusudi juu ya mtoto huyu, nalo likatimie kwa jina la Baba na la Yesu Kristo, naam, kwa Roho Mtakatifu nanena haya, amen. Mwende kwa amani ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Ni kweli lazima uogope, sema amina. Hajakosea mpaka utiie. Haleluya. Ile unaweza kufika mahali unaweza kusema liwalo na liwe. Haleluya. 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 Ubarikiwe na Bwana Mungu wa Yakobo. Leo namuona Mungu, sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba nisikilize nikahubiri leo jioni ya leo. Leo nahubiri, sifundishi. Leo nataka nitoe unabii, sifundishi. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Sikiliza. Kuiponya nini? Kuiponya nini? Na laana zake. Sasa laana inakaa katika nini? Kupitia nini? Sadaka walizotoa watu kwa waganga wa kienyeji. Kupitia nini? Viapo walivyoapa watu. Kupitia nini? Maagano ambayo watu waliyafanya. Sema amina. Sema amina. Lakini vinatokana na nini? Kwa nini inaweza ikatokea hivyo? Inaweza ikatokea hivyo kwa sababu mtu amekuudhi, amekukosea, unaamua kulipa kisasi vyovyote vile. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Hebu sema baraka zangu zinakuwa na maadui. Sema mafanikio yangu yanakuwa na maadui. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Soma Nehemia 1. Soma Nehemia hiyo 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kila mtu fungua Biblia yako, ukiandika andika, ukiweza kusikiliza kaa usikilize.
Lakini ikawa Sanbalati aliposikia kwamba tulikuwa tukiijenga ukuta,
Sikiliza. Lakini Sanbalati ikawa ya kwamba aliposikia tu kwamba tulikuwa tunajenga ukuta, aliposikia tu kwamba tulikuwa tunajenga ukuta, akafanyaje?
akaghadhabika,
Akaghadhabika,
akaingiwa na uchungu sana,
akaingiwa na uchungu na hasira kwa ajili ya ukuta ambao haujengwi kwenye kiwanja chake, haujengwi kwenye mpaka wake, haujengwi kwenye eneo la watoto wake. Akaghadhabika watu wanapojenga ukuta, yeye amekasirika.
akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja?
Sikiliza, akasema Wayahudi hawa wanyonge wanafanya nini hawa?
Hivi wanafanya nini? Wanafanya kitu gani? Yaani kawa anawadhihaki mbele ya jeshi lake la Wasamaria. Sema amina. Akasema eti wanajenga ukuta, wanajenga boma, wanajenga boma, wanajiwekea na sadaka. Sikiliza, kumbe sadaka hazijaanzwa leo. Wengi hamfanikiwi kwa sababu kuna kitu mmekiacha. Ndiyo mna bidii ya kufunga, ndiyo mna bidii ya kuhudhuria ibada, lakini hamna sadaka za kweli mbele za Bwana. Mnagonga kitimoto ya 5,000, lakini kumpelekea Bwana 5,000 kama sadaka ya ibada yako takatifu ili umiliki maisha mazuri, inakuuma utafikiri cha. Inakuuma utafikiri unapoteza, wakati kitimoto ukila kitasukumwa na ugali wa kesho na nguniani ya kesho, kitasukumwa, kitatoka chooni. Ndio unakiona cha maana. Sikiliza akasemaje tena.
Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto?
Sikiliza. Je, watayafufua maisha yao? Watazifufua ndoa zao zilizofukiwa na kifusi? Sikiliza anavyowaziaki, anaongea na watu wake. Yaani wamejikusanya, wanaongea. Changamka. Wanajikusanya, wanaongea. Watazifufua ndoa zao, watarudiana na wanaume wao, watarudiana na wake zao, au wanafanya masiara. Maana walifukia familia za watu, walifukia mafanikio ya watu kwa makusudi. Wakaanza kujadiliana. Sanbalati na mwenzie walikuwa watatu kundi lao, wana wadhihaki, wana wa Mungu. Sikiliza,
Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema,
mwenzie akasemaje?
hata hiki wanachokijenga,
Hata ukuta huu wanaoujenga akipanda mbweha.
angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe.
Sikiliza, mbweha hana ukubwa wowote kama ng'ombe. Mbweha ni kama mbwa tu, lakini anasema ukuta huu hata angeupanda mbweha angeshusha chini. Mi sielewi wanachokiomba, eti chumvi, eti sadaka, yani la. Mtu anaongea vya ajabu ajabu anaovijua. Sikiliza nikwambie, twende mstari wa 5.
Wala usiusitiri uovu wao,
Akasema, Bwana usiustiri uovu wao,
wala isifutwe dhambi yao
wala dhambi yao isifutwe iandikwe.
mbele zako, kwa maana wamekasirisha mbele za hao wanaojenga. Basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Sema amina. Sema amina. Acha uchawi, sema amina. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, kila kazi unayoifanya ambayo wewe unaiona ina mafanikio kwako, ina mafanikio kwenye ndoa yako, ina mafanikio kwa watoto wako, ina maadui, na maadui hawakai mbali, ni wale wanaojua vizuri maisha yako, wanaofuatilia tabia yako. Hata kanisa hili lina maadui, wanasema tuone kama watajenga. Nataka nikwambie litajengwa, maana Bwana ametutuma. Sema amina, amina. Litasimama na litaendelea. Haleluya, haleluya. Watu walikuwa na moyo mkuu, wakajenga, wakasimama pamoja. Ingawa Tobia alisema huu ukuta hata angepanda mbwa wa Mwafilombe, angepanda mbwa wa Filimoni angebomoa. Wakasema angepanda mbwa wa Mama Pisa angebomoa. Wakasema angepanda mbwa wa Mwasenga angebomoa. Wanasema angepanda mbwa, angepanda mbwa, angepanda mbwa angebomoa. Maana wanakatisha tamaa, lakini ukweli ukuta ungesimama mbwa asingebomoa, hata wangepanda 10 wasingebomoa. Sema amina, sema amina, sema amina. Mnamuona mwenye mke anasema hivi, inawezekanaje asiende hospitalini? Yaani yeye anaamini madaktari kuliko Mungu aliyetia mtoto tumboni. Hakuwa anaelewa, ila sasa ameelewa, na ndio maana ameleta na sadaka, ameelewa. Sema amina, sema amina, sema amina. Tumeifanya ibada asubuhi. Kuna watu hawana amani nayo, kuna watu wameipuuzia, kuna watu wanafikiri tunafanya mzaa mzaa, wanaziaki, wanaongea ongea. Acha waongee juu ya kile unachokifanya. Weka msimamo, jiambie nimeanza, nitamaliza. Jiambie nitaanza, nitafika. Haleluya.
Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Baraka zako zina maadui. Mtoto wako aliyezaliwa na maadui, walitamani afie tumboni, hata alipozaliwa walitamani afie kwenye mapaja, lakini amechomoka ni mzima. Anao maadui wanaotamani angekuwa kahaba, wanaotamani angekuwa jambazi. Ana maadui. Hata huduma yako ina maadui, wanatamani kuwa kahaba, wanatamani ungekuwa mtaani unazura. Ina maadui. Lakini sikiliza nikwambie, Bwana asifute dhambi yao wala isiondolewe dhambi yao, hata kama walifukiwa na mawe, vifusi vya tani na tani, Bwana kainua. Sema amina, sema amina. Niongeze nisongeze, niongeze nisongeze, niongeze nisongeze. Soma katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora 1 mstari wa 15. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora mstari wa sura ya kwanza na mstari wa 15. Huduma yako ina maadui, biashara yako ina maadui, ndoa yako ina maadui. Kuna mtu anasema mume wako, ona kipulio kimwenda mbele, utafikiri hedi ya fuso. Mwambie huyo nilishaiona hedi, ndio maana nikaolewa naye. Sema amina. Asikusumbue mtu katika kila ulichokianza. Sema amina. Wimbo Ulio Bora 2:15.
Tukamatia mbweha wale mbweha wadogo waharibiwa mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua.
Sema amina. Sema amina. Sema amina. Tukamatie nani? Inaonekana mbweha ni kundi moja baya ambalo lilikuwa linasikika sana, tena lilikuwa linajulikana kwa kuharibu maisha ya watu zamani. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Soma Isaya 35 mstari wa 7. Hoyo. Nataka nikwambie, tunakwenda kuwakamata mbweha, yawe ni mapepo, yawe ni majini, wawe ni wachawi, yawe ni maneno, ziwe ni viapo, ziwe ni sadaka, chochote walichofanya ili usifanikiwe, leo tunakwenda kukamata. Ni jioni ya kukamata. Isaya 35 mstari wa 7.
Na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemchemi za maji.
Sikiliza, hizi ndizo baraka zako wewe unaahidiwa hapo. Sikiliza.
Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala, patakuwa na majani pamoja na mainzi na manyasi.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Umeelewa? Nasema umeelewa? Sikiliza nikwambie, Bwana anasema katika mchanga unaong'aa patapatikana maji tele. Sikiliza, mpaka mahali pa mbweha walipokuwa wamelala, nyasi zimelala zikuinuka, zitainuka, na hapo ndipo patakuwa makao yako. Sema amina, amina. Naomba niseme, niseme nisiseme, niongeze nisiongeze. Mahali pa tumbo lako lisipozaa patakuwa na mtoto anacheza cheza. Mahali pa tumbo lako lisilozaa watoto patazaliwa watoto wataanza kucheza cheza. Mahali pa maisha yako ambao palipo hapazai baraka patazaa baraka. Mahali pa soko ulipokuwa unauzia biashara haikuwa haizai, itaanza kuzaa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Niongeze nisiongeze? Niongeze nisiongeze? Mahali pa ugonjwa wako patakuwa na uzima. Sema amina. Sema amina. Mahali pa ugonjwa wako patakuwa na afya. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Ni kwa sababu ya ibada tuliyoifanya asubuhi, ibada ya sadaka mbele za Bwana, na kwa maagano tuliyofanya, lazima jambo litendeke. Siongei hivi hivi kama maneno. Bwana anakwenda kutenda. Waliokucheka watakuja kuulizana, waliokudharau watakuja kuulizana. Sema napokea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Mahali ambapo palikuwa ukiwa patakuwa na utele, palipokuwa na ukame patakuwa na umande, ambapo palikuwa jangwa pataota nyasi. Sema amina. Patamea vya kumea. Sema amina. Hii ni jioni ya unabii. Sema napokea, sema namiliki. Oh, come on glory. Kuna mtu anayenielewa? Kama unanielewa punga mkono juu. Ya. Sema amina. Sema amina. Baraka tunanyang'anyana, ushindi tunanyang'anyana. Wao wameitana majeshi na majeshi, na sisi tunaita majeshi ya Bwana. Sema amina. Na Bwana anajiita yeye ni Bwana wa majeshi, tena anaitwa Bwana wa vita. Hivyo kama noma na iwe noma, kama ni vita na iwe vita. Wakienda kupiga magoti kwenye makaburi ya baba zao, sisi tunapiga magoti Gilgali. Sema amina. Sema amina. Wakitumia maji ya maiti, sisi tunatumia damu ya Yesu Kristo, alafu kitaeleweka.
Hallelujah. Lord, we praise you. We bring to you a sacrifice of praise. Sing it up
Sema amina. Sema amina. Mtu mmoja aseme pasua, mtu mmoja aseme ongeza. Sikiliza nikwambie, waliokudharau watakuja kukopa, watakuja kuazima nguo, watakuja kuomba uwasindikize kwenye safari, watakuja kukuomba uwe mdhamini wao, watakuja kuomba, watakuja kuomba. Mimi ni sauti ya Mungu duniani, mimi ni sauti ya Jehova duniani. Bwana ameniweka kwa kusudi. Waliokudharau watakuja kukuomba uwe mgeni rasmi. Sema amina. Haleluya. Nasema haleluya. Sema na iwe hivyo. Sema napokea. Sema na miliki kwa jina la Bwana. Sema na iwe hivyo. Soma Isaya 35 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Sasa tumalizie hapo.
Nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Litachanua maua mengi na kufurahi, naam kwa shangwe na kuimba. Litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmeli na Sharoni. Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu.
Sema amina. Watauona ukuu wa nani? Ukuu wa nani? Ulilia mara mwisho jana, sema amina. Ulihuzunika mara mwisho jana, sema amina. Uliomboleza mara mwisho jana, sema amina. Ulishindwa kula chakula kwa huzuni mara mwisho jana, sema amina. Ulifikiria kujiua na kujinyonga mara mwisho jana, sema amina. Tangu leo utachipuka kama ua waridi, sema amina. Na adui zako wataulizana, maana unakwenda kuchanua, maana unakwenda kuchipuka, unakwenda kuongezeka. Sema na iwe hivyo, sema na iwe hivyo, sema na iwe hivyo, sema na iwe hivyo. Sema amina, sema amina. Ulikuwa unakonda ingawa mara ya mwisho jana, sema amina. Ulikuwa unakonda ingawa unakula mara ya mwisho jana, sema amina. Sema amina. Ulikuwa unafikiria kwenda kujiunga na vikoba mara ya mwisho jana, sema amina. Tangu leo hautakopesha, hautakopa bali utakopesha. Hautajiunga na vikoba, utajiunga na akaunti ya Yesu Kristo na utakuwa mkopeshaji. Sema napokea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni vita iliyoamka kupitia sadaka na ibada uliyoifanya asubuhi, kupitia agano uliolifanya asubuhi. Sema amina. Haya ni matokeo ya ibada ya asubuhi. Sema amina. Hivyo msikilizaji unayenisikiliza, wewe anza upya na mafundisho, fuatilia mafundisho ya jumla jumla tuliyoanza nayo, ndipo uje kwenye haya mafundisho ya unabii, utamiliki na wewe. Sema amina. Haleluya, haleluya. Kama unanielewa sema naelewa, sema naelewa, sema naelewa, sema naelewa. Simama juu mahali ulipo sasa. Ya. Mwambie mwenzio ubabe unaendelea.
Mwambie mwenzio tena ubabe unaendelea. Mwambie mwenzio hapa hakuna mnyonge. Mwambie mwenzio hapa hakuna boya. Mwambie mwenzio hapa hakutakuwa mgonjwa. Mwambie hakuna mkopaji hapa. Hapa hapo wakopeshaji. Mwambie hapa hakuna asiye na kazi. Hapa hapo wafanya kazi. Mwambie mwenzio hakuna jobless. Hapa wapo wafanyabiashara. Mwambie mwenzio hakuna asiyefanikiwa hapa. Hapa kila mtu kufanikiwa. Sema amina. Oh Jesus, come on God. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wote wasiozaa mwezi huu tarehe ngapi? Kufika mwezi wa 8 mwishoni, wa 9 mwishoni, nataka taarifa za vichefuchefu na maternity. Wote wasiozaa, wote wasiozaa, wote wasiozaa, taarifa za vichefuchefu na maternity kufika mwezi wa 9 mwanzoni, sema napokea. Sema na iwe hivyo. Haleluya, haleluya. Mungu akasema hakutakuwa mgonjwa katikati yenu, wala hakutakuwa tasa katikati yenu, hakutakuwa asiyezaa. Sema amina. Na mimi nasema hakutakuwa maskini mahali hapa, hakutakuwa asiye na biashara, hakutakuwa asiye na kazi, hakutakuwa anayefeli masomo. Tangu sasa mabinti na wanawake wanaozaa, hamtazaa makahaba wala walevi, hamtazaa wapiga debe, mtaenda kuzaa watoto wenye heshima kwa neno la Bwana. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Wakulima mwakani hamtafurura tena, mtavuna mazao ya kutosha. Sema amina. Kila mtu kwa fungu la 10 la mazao yake alilotoa akapokea mara 10 ya fungu lake la 10. Hilo ndio neno la Bwana. Sema napokea. Kila mkulima sema napokea. Kila mfanyabiashara anayetoa zaka sema napokea. Sema amina. Wewe na watoto wako sema napokea. Wewe na uzao wako sema napokea. Wewe na ndoa yako sema napokea. Usiniambie mimi sijaolewa wala sijaoa. Utaoa na utaolewa. Kwa usipopokea saizi unajibania mwenyewe. Unajibania mwenyewe. Utatutafuta wakati umeoa, utatutafuta wakati umeoa, tutakuwa hatuna baraka hizo maana tumezitoa leo. Sema amina. Sema amina. Sema na iwe hivyo. Sema na iwe hivyo. Aishie naona ushindi wa Bwana mahali hapa. Naziona nguvu za Mungu zinashuka mahali hapa. Nayaona matendo makuu ya Mungu yanatembea. Haleluya. Haleluya. Na uona ukuu wa Mungu mahali hapa. Sema amina. Oh, come on. Oh. Aishie. Yako matendo makuu ya Mungu mahali hapa. Yako matendo makuu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Baba, gusa mikono ya mtu huyu. Wengine mikono yao iliguswa na mapepo, na ndio maana kile wanalofanya halifanikiwi. Wengine mikono yao ilienda kutoa sadaka kwa waganga, na ndio maana wakienda kufanya biashara, Jehova Shama, hela zote mapato yanaenda kwa waganga wa kienyeji. Wengine walifanya maagano kwa kutoa sadaka, kwa kuapa mbele za waganga wa kienyeji, na ndio maana kila wakiomba maneno yao yanafutwa na vile viapo na maagano walioapa kwa waganga na maagano waliofanya na maagano ya waganga wa kienyeji. Jioni Bwana ni jioni ya kuvunja viapo. Ninavunja maagano yaliyo kwenye mikono ya binti huyu, kwenye mikono ya mwanamke huyu, kwenye mikono ya kijana huyu, kwenye mikono ya baba huyu, kwenye mikono ya mchungaji huyu, kwenye mikono ya mfanyabiashara huyu, kwenye mikono ya mwalimu huyu, kwenye mikono ya askari huyu, kwenye mikono ya mkulima huyu, kwenye mikono ya mfugaji huyu. Ninavunja Bwana kila maagano yaliyofanyika kwa mikono yake, ninayavunja leo. Kila viapo alivyoapa kwa midomo yake ninavunja sasa. Hii ni jioni ya kuvunja kila mapepo mliokaa kwenye mikono ya mwanamke huyu, ya binti huyu, ya baba huyu, Ya kijana huyo, vunjika leo, toka kwa sauti hii nimo baba baba kwa rababa na kuteketeza. Chomeka kwa moto, chomeka kwa moto katika jina la Yesu. Chomeka kwa moto, teketea uharibiwe, teketea uharibiwe kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la moto, kwa neno la moto, kwa neno la moto, kwa neno la moto, ninakuteketeza kwenye mikono, kwenye mikono yake, kwenye mikono yake, kwenye mikono yake, iliyotoa mimba, iliyoharibu mimba, iliyotoa pesa ya kutoa mimba. Toka wewe kiapo, toka wewe laana, toka maagano, vunjika. Alifanya kwa makosa, alifanya bila kujijua, alikuwa anajiponya, alikuwa anajiwekea heshima. Leo ninakuvunja, hauna sababu. Toka chia, toka chia, toka chia, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana. Wewe shetani unayemhukumu, ambaye unamkosesha amani kila leo, unamshtaki kwa kutoa mimba, unamshtaki kwa kwenda kwa waganga, unamshtaki kwa chale alizochanjwa, leo nakushtaki wewe kwamba mtu huyo amekimbilia mahali hapa, anataka usalama. Mtu huyo amekimbilia mahali hapa, anataka uzima, anataka amani, anataka neema, anataka nuru. Mwachie katika jina la Yesu. Naivunja laana inayoongea katika maisha yake, laana inayomwita, naivunja laana. Hati ya mashtaka ninaifuta, inayomhukumu kila leo, inayomsemesha hata angefunga kwamba wewe hufai kufunga. Laana ya mashtaka naifuta kwa jina la Bwana, sawa na neno la Mungu. Anasema katika Yohana 20 mstari wa 22, anasema wowote mtakaowafungia dhambi watakuwa wamefungiwa, na wowote mtakaowafungulia dhambi watakuwa wamefunguliwa. Leo nawafungulia dhambi waliofanya ukahaba jana, waliofanya uzinzi jana, waliofanya uganga jana, waliofanya udokozi jana, waliofanya maovu jana na kurudi nyuma miaka yao yote ya nyuma. Leo ninafuta kwa jina la Bwana. Leo naiondoa hati ya mashtaka mbele yao, mioyoni mwao nafuta, ili kila mtu akaanze na baraka, kila mtu akaanze na mafanikio, kila mtu akaanze na tumaini, kila mtu akaanze na nuru, kila mtu akaanze na kicheko, kila mtu akaanze na wema wako Mungu. Baba yangu na Mungu wangu, kila mkamilifu wa moyo ukatembee naye, ukadumu naye, kwa jina la Baba na Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu natangaza na hivyo hivyo kwa kila mtu. Mtu mmoja aseme amen. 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 Mpe Bwana makofi na vigelegele tafadhali. Haleluya. Haleluya. Nasema tena haleluya.